Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, leo tutazama sifa zile ambazo anatakiwa yule mtu mwenye kutaka kuingia peponi kweli. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ali Imran kuanzia aya na 132 au 133 tutasoma baadhi ya zile sifa ambazo anazitaka Allah ujipambe nazo ili uweze kuwa miongoni mwa hao wenye kuitaka pepo. Lazima uingie katika wale ambao minal muttaqini, wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wa minal muhsinin, na wenye kufanya wema, wa minas sabirina, wenye kusubiri, na minal mu'minina, wenye kuamini imani sahihi, hasa anaiona mbele yake pepo na moto, na anajua kwamba hiyo ndio njia lazima ya kupita ya kwenda motoni au peponi. Kwa hivyo imani yake isiyokuwa regarega, imani thabiti, inamfanya yeye aweze kubeba sifa zote hizo nyinginezo. Nasoma aya 133, Allah anasema katika sura Al-Imran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Na maana aya hii wasari'u, yani nendeni mbio, ikimbilieni, mshindane kwa spidi tena. Wasari'u, yaendeeni upesi upesi, ila maghfiratin, kuendea kitu gani cha kukimbilia? Kukimbilia maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maghfiratin min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu mlezi, wa janna, na mkishapata maghfira ndio tikiti yenyewe ya kuingia peponi na janna, na muingie peponi. Ardhuha samawati wal ardh, amesema upana wake ni kama mbingu na ardhi, je urefu wake. Uiddat, hii janna hii ambayo imeandaliwa walioikiwa nani? Lilmuttaqin. Hapa natupa sifa ya taqwa, almuttaqin. Watu wengi wanajaribu kutazama baina taqwa na ihsan, hal muttaqina wako juu zaidi au muhsinina wako juu zaidi au mu'minina. Taban aliman inakupeleka kwenye stage ya ihsan, stage ya juu kabisa al-ihsan, ambayo definition ya ihsan an tu'min an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, umwabudu Mola wako kama kwamba unamuona wakati humuoni, lakini anakuona. Kwa hivyo dakika zote hizi Allah ananiona, Allah ananiona. Kwa hivyo unajichunga katika kila hatua unayopita. Hiyo ndio stage ya ihsan. At-taqwa ndio ile khushu'i ya kumwogopa Allah. Akasema uiddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fi sarai wadh-dharra, wale wenye kutoa, wenye kutoa katika kila hali, katika furaha, katika hali ya wepesi, isara, katika hali ya wasa au wadhara, katika hali ya dhiki, tabu, lakini pia wanakitoa hicho hicho wagawane na wenzao. Halafu yani mtoaji sana inampelekea kwenye takwa. Alafu akasema walkadhimina alghaidha walafina anin nas. Hapo ndo akasema wallahu yuhibbu almuhsinin. Alkadhimina alghaidh, hawa kadhimina alghaidh, hawa wenye kuzuia ghadhabu zao. Alghaidh, ile ghadhabu ya hali ya juu kabisa, unataka kulipiza kisasi, unataka kupiga, unataka kutekeleza jambo ili nini upate kukata kile kiu chako cha ghadhabu, lakini najizuia. Walkadhimina alghaidh walafina an nas, halafu baadaye kujizuia na zile ghadhabu wasitekeleze kisasi, halafu baadaye walafina anin nas, wakasamee wenzao. Hapo tena Allah akasema wallahu yuhibbu almuhsinin. Na hiyo ndio unaipata stage ya ihsan, kwamba una haki yako lakini unaiacha. Unaweza ukamsamehe tu mtu, unaweza kwamba usilipe tu kisasi, lakini hujamsamehe moyoni.
Lakini stage kubwa zaidi ndio kafikia ile ihsan, kanikosa maskini, katika dakika ya ghadhabu na ujinga amelifanya kosa hili, lakini yeye mwenyewe anajuta yule, wacha nimsamehe. Sasa ile kusamehe ndio stage zaidi, walafina ani nas. Hapo Allah akasema wallahu yuhibbul muhsinin, wenye kufanya hivyo ndio Allah anapenda, yuhibbul muhsinin, wale wenye kufanya ihsani. Kwa hivyo kuna mambo mawili, kutoa katika shida au katika wasaa, kutoa kuwapa watu na kusamehe katika ghadhabu, na unaweza kulipa. Na hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha darsa kubwa, alafu inda almaqdira. Unaweza kutekeleza na kulipa kisasi, lakini unasamehe, kama alivyokusanya Makureshi baada ya kuiteka Maka, akasema madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nafikiri nakuta kufanya nini? Akaambia khairan akhun karim wa ibnu akhin karim, utapata khairi tu, wewe mtu wa khairi, mtu wa hivi, mtu mwenye heshima, mwenye adabu, mtukufu. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenuni, mmekusameheni. Kwa hivyo kusamehe ni ile stage ya ihsan, si rahisi. Shetani hakuachi, atakukera kila dakika. Hata ukisamehe leo, kesho kakujia tena. Vipi unamwacha yule? Kakufanya mpumbavu, kakufanya hivi, wewe unakubali kudhilika namna hivi, wanakudhalilisha. Hakuachi shetani, lakini unaambia kaa upande wa shetani, ondoka hapo. Nataka kuni nisifikie stage ya ihsan. La, wallahu yuhibbu almuhsinin, nitasamehe. Falyafu waliyasfahu, katika surati Nur, wasamehe na wachilia mbali na wasahau kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ile stage ya ihsan inakupelekea kwamba Allah awe radhi na wewe na akupe maghfira. Na Abubakar Siddiq aliposikia aya hii kwamba yeye alimzuilia mtu kwa sababu amemsema mwanawe Bibi Aisha, ikabidi Mwenyezi Mungu alishuka aya hizi kwamba ni wala msiape kwamba msiwape wale waliokuwa maskini, wapeni, wapeni. Falyafu waliyasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Tazama suala hilo, Allah anakuambia hampendi Allah akughufirieni? Ikiwa ni hivyo, hiyo ndio stage ya ihsani ambayo utakayofika hapo. Ndo unatakiwa useme nini? Useme nimekusamehe. Na kisa maarufu cha kusamehe hichi cha mjukuu wake Saidna Ali, Ali ibn al-Hussein ibn Ali, inasema kwamba mtumwa wake mmoja alikuwa akimiminia maji, alikuwa nalo birika, basi ikaanguka mkononi mwake ikampiga usoni, ukamchana kidogo sehemu ya uso wake, ikamtia jeraha. Akainua kichwa chake kumtazama yule mwanamke na ghadhabu zimemjaa. Mwanamke mbio mbio akawahi, inna Allaha yaqul walqadhimina alghaidh, wenye kughufiri, wenye kusamehe, wenye kuziba ghadhabu zao. Faqala laha, akamwambia nini? Ali ibn al-Hussein akaambia kadhimtu ghaidhi, nimeshaficha ghadhabu zangu. Akaendelea mwanamke kusema yule yule mtumwa, wala afina ani nas, akasema qad afauta anki, nimekusamehe. Akasema wallahu yuhibbu almuhsinin. Hapo tena akaambia idhhabi fa anti hurra liwajhi llah, nenda zako, nimekusamehe. Hapo kwa sababu kamtajia ile muhsinin, ile ihsan ndo stage ya kumwacha huru.